Hosanna bukole.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mwalimu Amos Christopher na mhubiri wa neno la Mungu. Ninatokea Dodoma, Tanzania. Usiku wa leo nimetamani niombe na wewe kabla hujalala, wewe na nyumba yako na watoto wako. Maombi mazuri, maombi ya baraka, maombi ya ulinzi. Na nitasimama na kitabu kile cha Zaburi ya 91 na ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 6. Nitasoma maandiko machache. Alafu nitaruka nitaenda mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo asubuhi. Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku. Maana yake nini? Kwenye usiku kuna hofu. Adui huwa analeta hofu. Analeta hofu za mauti, hofu mbalimbali za kila namna. Wengine usiku hulali. Ni usiku unajikuta kama ni ugonjwa unazidi, kama ni mateso, ni maumivu yanazidi. Ni kwa sababu ni kipindi ambacho kimekumbwa na kina giza, na shetani kama mkuu wa giza anafanya kazi sana usiku, kuwaletea watu hofu nyingi. Lakini anasema kuna mishale inayoruka, kuna tauni inayopita gizani. Maana yake mauti, magonjwa, habari mbaya. Mtu unalala vizuri, unaamka asubuhi na habari mbaya. Lakini Mungu amenileta leo kabla hujalala niombe kwa ajili yako na nyumba yako na familia yako, na kila hofu na mishale na tauni inayotokea wakati wa usiku na kupita gizani, sawasawa na ile Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Nataka nikuombee ulale vizuri na uamke salama wewe na nyumba yako, ukiwa na nguvu, na siku yako ya kesho iwe siku ya baraka. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa nafasi nzuri ya kuomba pamoja na familia hii ya baba huyu na mheshimiwa huyu na huyu mama na huyu kaka. Asante kwa ajili ya wao kunikaribisha kwenye nyumba yao, kushiriki nao maombi ya usiku wa leo.
Hosanna bukole.
Nami sawasawa na neno lako la Zaburi ya 91 na ule mstari wa 10 na wa 11, mabaya hayataipata nyumba hii, wala tauni haitakaribia katika nyumba yao. Kwa kuwa Mungu utawaagizia malaika usiku huu wawalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Nami nakemea kila hofu ya mauti, hofu ya yule adui, na kila mabaya na mishale ya yule mwovu, na kila tauni inayopita kwenye giza, katika damu ya Yesu. Wewe Mungu unasema utampa mpenzi wako usingizi mzuri. Uilinde nyumba hii, linda watoto hawa, linda huyu baba na huyu mama na hii familia. Wanapolala walale salama na waamke salama, katika jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Usiku wako uwe ni usiku uliobarikiwa, uwe ni usiku wa njozi njema, uwe ni usiku wa kuona maono yaliyo mazuri, uwe ni usiku wa kuimba pamoja na malaika, uwe ni usiku wa kusikia habari njema kutoka kwa Mungu, katika damu na kwa jina la Yesu. Mungu akulinde na mabaya yote na hatari zote, na kila uharibifu uliokusudiwa na adui hautakupata wewe. Ulindwe na malaika, ulindwe na damu ya Yesu. Na unapoamka asubuhi, uamke ukiwa na afya iliyo njema, ukiwa mzima na mwenye afya, na ukafanikiwa kwenye kazi zako zote katika siku ya kesho, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Endelea kufuatilia Fellowship TV chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu na mwinjilisti Godfrey Nyange. Mungu akubariki, akutendee mema. Tuonane tena kwenye siku nyingine katika maombi haya.